Bado mwanangu, ala kitu cha ukweli, akubali.
Lakini ubishi nao ubisha si vitu vya ukweli.
Da, yule jamaa anabadilisha sana mademu mwanangu.
Acha nasema jamaa mwanangu mimi sikumpendi. Jamaa mimi simpendi hata kidogo. Yule jamaa kila siku anabadilisha mademu, sijui anampendea nini mshikaji wangu bwana.
Oya, yule mshikaji yani mademu acha mpende tu. Geto lake kwanza hilo umeingia geto lake. Oya, yani geto lake free, yani kuna friji, TV, flat screen hili hapa mzee, sabufa, vitu vya electronic vyote.
Kwa mwizi anapata wapi vitu? Sijui anasema, mnasema sijui ana feni, ana friji, ana kila kitu vitu vita. Anapata wapi vitu hivi? Mtana kuna sababu kwa TV zaidi ya milioni 1. Sijui feni zaidi ya jamaa simpendi. Atakuwa mwizi tu anakaba tu usiku. Upate wapi vitu bei rahisi wapi? Huyu jamaa simpendi mimi wangu. Kwanza ananuka mdomo. Ananuka mdomo shaka na karibu. Ananuka mdomo afu muda wote anatoka majesho ya kwapa. Majesho yake ananuka hodi kwa hapa, ananuka kiswaswadu. Simpendi yule jamaa. Kwa sura yake imemkomaa. Uongo? Uongo nangu. Mweusi, mbona msupport mweusi kama nini uongo? Simpendi yule jamaa kama nini? Haki ya Mungu tena. Na siku akijichanganya mnapiga ngumi naona mpiga ngumi. Pa! Zile mwenyewe kama si zangu zile.
Ila jamaa wewe mnafiki sana mwanangu. Sikia. Wewe fika tu pale OG Electronics wapo Sinza madukani, kila kitu unakipata vizuri tu kwa bei rahisi kabisa yani. Unaona mimi mademu hawatoki katika geto langu hawakai kwa sababu ya geto. Inaonyesha wewe uamini, si ndio? Basi twende na geto basi.
Eh?
Twende geto.
Kuna friji na TV.
Ipo TV.
Flat.
Hii kabisa.
Unangaga series.
Kabisa Ipo friji.
Kuna friji. Kuna maji ya baridi.
Yapo, twende.
Geto lako zuri eh?
Sana.